Mheshimiwa Haroun alipokuwa akifungua kongamano la kwanza lililoandaliwa na wizara hiyo, ambapo amesema masuala ya utawala bora yatatiliwa mkazo hasa baada ya kuanzishwa tume ya maadili ya viongozi ambayo itafuatilia masuala muhimu ikiwemo vitendo vya rushwa.
Hivi sasa inatumia mfumo wa kompyuta badala ya mfumo wa zamani wa leja na pia kuongeza mapato kwa serikali. Katika sekta hii pia kumekuwa na maendeleo makubwa katika huduma za kibenki na kurahisisha upatikanaji wa huduma za kibenki kwa kutumia simu za mkononi, mtandao na kadi za ATM. Hivi sasa miamala ya kibenki inaweza kufanywa kwa simu au kwa mtandao popote mtu alipo. Ndugu washiriki, moja ya mafanikio yaliyopatikana katika sekta ya utawala bora ni kuanzishwa kwa utaratibu wa ukaguzi wa hesabu kwa kuangalia thamani ya fedha.
Mkuu wa chuo cha Abdulrahman Al-Thumaiti amesema ipo haja ya viongozi wa ngazi zote kutekeleza na kutafsiri dhana ya utawala bora kivitendo, iwe kigezo kwa wananchi kufuata dhana hiyo.
Udhalilishaji. Nini udhalilishaji? Kutokumheshimu mtu, kutokuheshimu ule utu wake, yaani ule wewe ulivyo bwana, unaitwa Kheri. Bwana Kheri, wewe ni kheri, ni binadamu. Ubinadamu wako ule unapodhalilishwa katika yote, wewe unakiuka haki za binadamu.
Mjumbe kutoka Angoza ameziomba sekta binafsi na asasi za kiraia kupewa elimu ya kutosha kuhusu masuala ya utawala bora ili zitekeleze majukumu yao ipasavyo katika kuwahudumia wananchi.
Kabisa haya yote tuliokuwa tumeyazungumza hapa pamoja na maazimio yaende katika watawala, ili watawala yaweze kushuka katika nini eneo la kati la watendaji, halafu lishuke zaidi chini katika serikali. Lakini sio serikali si tu, lakini zote pia katika jumuiya zisizo za kiserikali.
Nikiripoti Bibwa Saidi, ZBC.